Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunakwenda kutazama porojo zilizochomekwa katika migawanyo ya tauhidi. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka katika siku ya leo tunaendelea kwa kutazama baadhi ya porojo zilizochomekwa katika vinavyoitwa taksimu tauhid, kwa maana migawanyo au migawanyiko ya tauhidi. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kuna porojo zimechomekwa. Sasa hizo porojo usipokuwa makini unaweza ukajikuta wewe ni mshirikina, alafu unaojifanya unaishi katika manhaji iliyo sawa sawa, kumbe huna lolote, mshirikina mmoja tu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Kuna mmoja katika wasemi anaitwa Fadil Asfar. Huyu ni bingwa, ni al-adib, ni mtaalamu wa ilmu ya lugha shi'ran wa nathran. Mnaelewa nikisema hivyo. Al-adib anakuwa ni fundi na ni bingwa wa masala ya nini? Ya lugha shi'ran wa nathran, sawa, katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Bwana mkubwa huyu anasema isna jamilan wa kun fi nnasi dha adabin, siku zote jitahidi sana, fanya matendo yalokuwa mazuri na uwe na heshima na watu. Yani fanya matendo mazuri, lakini hayo matendo yako yaliyo mazuri inatakiwa yabebwe na nini? Na tabia njema, uwaheshimu watu katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Lakini wala tufakhir bima utita min nasab, na wala usijifakhiri eti kwa sababu wewe umezaliwa katika nasaba fulani. Mimi mtoto wa shekhe, basi eti ndio fahari yako katika hali za namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Tunaona vizuri eh? Kwa hiyo wala usijifakhiri ukapandisha mabega juu kwa sababu ya nini?
Ya nasabu, kwamba mimi ni mtoto wa shekhe, sijui mimi ni mtoto wa waziri, sijui mimi ni mtoto wa rais. Wala usijifakhiri katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Baadhu zuhuri ila alashwaki yansibuha, kwani hata baadhi ya maua huwa yanaota katika mamiti machungu na yenye miba. Baadhi ya maua si yanakuwa mazuri? Ukiyatazama maua mazuri huwa yanaota katika nini? Katika miti michungu, lakini kadhalika na hata ile miti yenye miba. Maana yake kuna watoto wanaweza kuzaliwa katika mtazamo wa kawaida ukawahisi ni watoto wa haramu, lakini kumbe matendo yao yakawa ni matendo mazuri mazuri yanayopendeza. Hao hawaingii katika hukumu ya kuwa wao ni wana wa haramu. Sasa sikiliza balaa linakuja hapa. Wa akhbathul khamri mansubun ila alinabi lakini na mapombe machafu yanayofanya watu kutukana tukana mitaani huko, mara nyingi sana yanatoka katika vitu safi kabisa, yanatokana na zabibu. Zabibu ni kitu safi kabisa. Kwa hiyo kuwa mtu yeye kuwa ni mtoto wa shekhe au amezaliwa katika ndoa sio sababu inaweza kumfanya asiwe mwanaharamu, ikiwa kama hata pombe chafu inawezekana ikatokana na vitu safi kabisa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Huyu ni bwana mkubwa Al-Adib, mtaalamu wa ilmu ya lugha shi'ran wa nathran, katika hali za namna hiyo. Anaitwa Fadil Asfar, we mzee. Tunakwenda sawa? Angalia katika Diwanu Rawai utapata mambo makubwa biidhnillah. Twende tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kupata jina kutokana na nini? Na tabia alizokuwa nazo. Mmoja katika tabia za kumjua huyu ni mwana haramu ni kutia dosari mazuri ya watu, kwa mujibu wa wanavyuoni wameeleza hivyo. Yaani ukiona wewe ukifanya jambo zuri, basi yeye anakuwa kama nzi vile. Yaani nzi namna alivyo, wewe mwili wako wote uwe safi, yeye anatafuta kwenye kidonda tu, hatafuti mahala pazuri. Basi jua kabisa la haramu hilo katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Lakini sifa ya pili ya mwana haramu, huwa ana tabia ya kufanyaje? Ya kutafiti mabaya ya watu. Jambo la kwanza huwa anatia dosari mazuri, na jambo la pili huwa anatafiti makosa ya watu. Kazi yake ni hiyo tu, makosa ya watu, anatafuta tafuta wapi mtu kakosea ili apate mwanaharamu huyo, katika hali za namna hiyo, kwa mujibu wa wana wa vioni katika hali za namna hiyo. Lakini miongoni mwa tabia za mwanaharamu ni kuwa na ufahamu mbaya na kuufanya ufahamu huo mbaya ndio ufahamu ulio sahihi. Hizo ni tabia za mwanaharamu au sifa za mwanaharamu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mtu akiitwa mwanaharamu hatukanwi, abadilishe ule mwenendo alafu uone kama ataitwa. Tunakwenda sawa? Akibadilisha ule mwenendo anakuwa nani? Mtu safi tu. Lakini akiwa na mwenendo wa namna hiyo, we angalia hapa katika ardhi ya Tanzania, ni shekhe gani hajadandiwa na anayeitwa mwanaharamu? Ni shekhe gani? Kila shekhe ajui we ni nani sasa. Tena hatazami mwanaharamu miongoni mwa sifa zake, hatazami mkubwa akamheshimu kwa sababu ya umri wake, hayuko hivyo. Hamtazami mdogo akampa udhuru kwa sababu ya udogo wake, hayuko hivyo. Yeye mwanaharamu kishakaa kichwani, atamparamia mkubwa. Tena anaweza kuparamia wengine ambao yeye kwake ni mjukuu kabisa, anaparamia kwa maneno machafu, maneno ya ovyo ovyo, mbwembwe mbwembwe nyingi na mfano wa hayo. Mwanaharamu huyo na wanaharamu huko kichwani ndio unasababisha mambo kama haya. Sasa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumtazama bwana mkubwa Fadil Asfar Al-Adibu huyu, bila shaka sasa tunakwenda kutazama porojo zilizochomekwa katika kinachoitwa nini? Migawanyo ya tauhidi katika hali za namna hiyo. Alafu ndio mtapata kufahamu hii migawanyo ya tauhidi imeletwa kwa malengo gani. Mmoja katika malengo yake ya msingi ni kuwakufurisha Waislamu. Mmoja katika sababu zake za msingi ni kuwafanya Waislamu, yani kuwapa sifa ya ushirikina wasiokuwa nao Waislamu. Hiyo ndo tatizo. Yani mtu atakwambia kila sijida unayosujudu unamsujudia asiyokuwa Mwenyezi Mungu. Ni kweli? Haiwezekani vitu vya namna hiyo. Sasa inshallah, hebu tuende kwanza hapo. Katika masiku kadhaa yaliyopita, kuna mtu mmoja alileta kitabu kinachoitwa Himayatur Rasuli sallallahu alayhi wasallama. Sawa, kumuhami Mtume Muhammadin. Katika kitabu hicho akaweka kurasa hii ambayo inayosema aslu hadha taqsim, kwa maana asili ya migawanyiko hii ya nini? Ya tauhidi, asili yake inakuwaje? Asili yake ni nini? Naomba mnisikilize vizuri. Ndio maana sisi huwa tunasema tunataka aya, tunataka hadithi. Hakuna mtu atakayetoka katika engo hiyo, kwa sababu kama jambo lenyewe halina aya sarahatan wala halina hadithi sarahatan, hilo ni bid'atun dalala wa kullu dalalatin fi nar, katika hali za namna ni ushirikina. Yani kuamini kwa maana kuna rububia, rububia ukiunganisha na uluhia, ukiunganisha na asma wa sifat, ndio anapatikana Mungu mmoja. Huo ni ukafiri, ushirikina kabisa, ushirikina tena mkubwa kabisa, tutakuja kuona hapa. Sasa huyo mtu akasoma akasema hadha taksimu litauhidi. Sikiliza akili yake, hii migawanyo ya tauhidi ni tabu lao hili. Akasema laisa amran mustahdathan, hilo sio jambo lilofanyaje, lilozushwa. Haya ndo anasema wao katika mazingira kama haya, sio jambo lilofanyaje. Haya, ikhtaraahu ba'dhu ulama min indi anfusihim, anasema sio jambo lililozushwa ambalo wamegundua hiyo migawanyo ya tauhidi wana wa vioni, baadhi ya wana wa vioni, min indi anfusihim, kutoka katika nafsi zao tu wameamua wao wakavumbua katika hali ya namna haiko hivyo katika hali za namna hiyo. Unaona mambo hayo, unaelewa maana yake? Mafuhumu lmukhalafa, maana yake ukikuja katika mafuhumu lmukhalafa, maana yake waliogundua ni wana wa vioni, lakini kwa kufata taratibu za Qur'an, si ndivyo wanavyosema? Maana yake huyu aloshushiwa Qur'ani mwenyewe hakufanyaje? Hakugundua. Anakuja kugundua mwanachuoni mwengine ndo anagundua kuna migawanyo ya nini, bid'a, sio bid'a hiyo. Sasa mtu analeta eti ili tabu lije limtetee, wakati tabu hili linamwambia a, kumbe walogundua ni kina nani? Kina nani? Haya, sasa kama wamegundua wana wa vioni, maana yake tendo hilo linaitwa nini? Si bid'atun dalala wa kullu dalalatin fi nnari. Katika hali za namna hiyo wanadanganya danganya watu, kutaka kukoroga koroga watu. Sasa unamwambia naomba aya inayosema tauhidi zimegawanywa katika mafungu matatu, utasikia sasa matatizo yanakuja. Qul huwa Allahu, Allahu uluhia, Allahu samadu, rububia, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, asma wa sifat. Ndo nini sasa hiyo? Ndo nani hiyo? Nini wanaita dalili? Wewe umeelewa wewe mzee? Vitu vya ovyo ovyo kabisa, yani vya kuungaunga kabisa. Hata vihitaji akili kubwa kufahamu hayo. Rahisi tu, unajua kanyanga hapa amna lolote la maana. Sasa anasema hadha taksimu litauhidi, mgawanyo huu wa tauhidi laisa amran mustahdathan, kwamba si katika jambo lilofanyaje lilozushwa. Ikhtaraahu ba'dhu lulamai min indi anfusihim, sio jambo lilozushwa kwa kuwa wamelizusha, wameligundua wana wavyoni kutoka katika nafsi zao. Akaweka adatul hasri. Sasa anasema wa innama huwa taksimu. Angalia cha ajabu, wanasema hakika ya huo mgawanyo yadullu alaihi alquranul karim, una dalili katika Qurani na sunna za Bwana Mtume. Angalia walivyokuwa wahuni hawa, kwamba huo nani una dalili katika Qurani na sunna za Bwana. Wapi hiyo dalili? Siku zote ndo tunasema tunataka hiyo dalili. Mtume anasema inqasama tauhidu ila thalathati aqsamin, kwa maana tauhidi imegawanywa katika sehemu tatu: arrububia waluluhia walasmaa wasifat. Tunataka hiyo aya, haipo, haitakuwepo na haiwezi kupatikana aya ya namna hiyo. Hakuna hadithi ya hivyo na haitapatikana katika hali za namna hiyo. Kwa nini unajua haipo? Haipo kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kabisa huo ni ushirikina. Haipo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua huo ni ushirikina. Sisi tunajua ukisema Rabbu ndo huyo huyo Allah, Ukisema Allah ndio Allah, ukisema Arrahmanu Rahim ndio Allah, sio vipande vipande. Kwa maana ukisema Allah basi Rabu ni kitu kingine, ukisema Rabu Allah ni kitu kingine, ukisema Arrahmanu Rahim ni kitu kingine. Tukikusanya Arrahmanu, tukakusanya Allah, tukakusanya na Rabu, ndio tunapata sasa tauhidi, tunapata Mungu wa kweli. Hakunaga vitu vya staili hiyo, hakuna kabisa. Huo ni Ukristo katika mazingira haya. We mzee, unanielewa? Yaani hawa jamaa wanachofanya ni hivi, Rabu ni mwingine, ni kasehemu fulani ka Mungu. Ndio maana wanakuambia washirikina wana tauhidu rububia, yaani wana tauhidi ya kujua kwa Mwenyezi Mungu kaumba, Mwenyezi Mungu ndo anaendesha dunia, lakini hawana tauhidi ya kuabudu. Unaona akili ndogo hiyo? Yaani wewe ushajua kama Mungu ndo anaumba mbingu, ameumba ardhi, lakini kuabudu unaenda kuabudu mwingine, sio yeye. Wewe unaona inawezekana hiyo kitu cha hivyo? Unaamini, unaabudu unachokiamini. Ndio siku zote inavyokuwa hivyo katika hali za namna hiyo. Kama unaabudu hicho unachokiamini, maana yake ndio utakuwa unaamini kabisa hicho ndio kinachoweza kuleta mvua, hicho ndio kinachoweza kuleta riziki, hicho ndio ndio maana unakiabudu hicho. Ndivyo inavyokuwa. Sasa wanadanganya danganya watu. Makafiri wana tauhidul uluhiyya, wana tauhidi ya kuabudu hii, lakini hii rububia kujua kwamba Mungu ndio muumbaji na hii hawana. Washirikina wana rububia hii, lakini hii tauhidi ya kuabudu ndo hawana. Si kuwafanya watu wajinga namna hii. Sasa kuna tofauti gani baina yao na Ukristo? Si yale yale tu haya. Sasa haya ndio sisi tunasema hakuna vitu vya staili hiyo. Huo ni Ukristo mambo leo. Sikiliza sasa. Eti wanasema hii imepatikana dalili katika Qur'ani nafsu. Qur'ani yenyewe kabisa imeleta dalili. Man alladhi unzila alayhi alqur'anu. Qur'ani imeshuka kwa nani? Imeshushwa na nani? Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia Bwana Mtume Muhammad Qur'an, mufasiri wa kwanza wa Qur'ani ni nani? Sasa kama mtume angekuwa anajua kuna migawanyo hii, asingefundisha? Asingetueleza? Leo anakuja mtu anagundua, alafu anasema ni tauhid. Sisi tunasema katika tauhidi hizo tatu kwa mujibu wa taratibu za namna hiyo, hiyo ni bid'a, na yoyote atakayefuata haya matauhidi matatu huyo ni mshirikina wa kawaida katika hali za namna hiyo, mushrikun, mshirikina tu wa kawaida. Sasa kazi yao wao wanawatupia watu watasawufu kwa ndio washirikina, kumbe wao ndio wako kwenye chungu cha ushirikina kabisa. Wala msipate tabu. Wale washirikina waambia, mbona na nyewe washirikina namba moja? Kama sisi washirikina basi nyinyi ndio washirikina namba moja. Katika akida unaenda kuzusha. Wewe ni mushriki hatari sana. Sawa? Tena angalia, anasema faman tadabbara ayatihi, faman yatadabbara ayatihi, yoyote, faman yatadabbaru ayatihi, yoyote yule ambaye atakayezizingatia aya zake, aya za Qur'an. Sikiliza maneno haya, yajid dhalika wadihan, atakuta hiyo migawanyo wazi. Angalia mambo ya uongo haya. Atakayeizingatia vizuri hiyo Qur'ani ataikuta hiyo migawanyo wazi. Sasa nani mwenye mazingatio mazuri ya Qur'ani zaidi ya Bwana Mtume Muhammad? Mbona mtume hakuyaona hayo, uyaone wewe? We nani? Manake wewe unaijua Qur'ani kuliko alivyokuwa anajua Bwana Mtume Muhammad. Eti linasema kabisa faman yatadabbaru ayatihi yajid dhalika wadihan jaliya, eti atakayezingatia vizuri Qur'an atakutayo wazi na yako kweupe kabisa. Jamani, wa kwanza wa kuyaona hayo katika uwazi wake na weupe wake alitakiwa awe nani? Hakuyaona haya, manake ni bid'a. Wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin, anayefuata matauhidi ya haya matatu motoni moja kwa moja, sababu mshirikina huyo. Ndio hakika wa mambo jinsi ulivyo. Sawa? Tena anasema min awali surati min suwarihi, kuanzia sura ya kwanza katika sura zinazopatikana katika Qur'an. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo lazima tuwe makini ndugu zangu kutokana na haya mambo namna yalivyo. Kwa hiyo asitokee mtu hivi ndio anavyodanganya danganya watu. Ukimwambia naomba aya au hadithi, hakuna aya, hakuna hadithi. Utaambiwa tu qala ibn fulani, qala sheikhu fulani, qala Ikrima, qala dani. Sasa huyo Ikrima ndo nani? Ndo Mtume Muhammad. Sasa kama ni hivyo, na sisi ndio huwa tunasema katika maulidi Kwamba amesema mwanachuoni fulani katika swala, anakuambia hatutaki mwanachuoni, tunataka wapi kafanya mtume, wapi kasema mtume. Haya maneno wanayasema wakiwa wanakataza nini? Maulidi. Ndo hayo hayo kwao tunamwambia wapi mtume kafundisha, wapi mtume kagawa, kwao ni halali. Si unaona kama ni mpango mkakati, ni mfumo umetengenezwa na genge fulani hivi. Sio kusema kwamba wanafata manhaji na wala sio kusema wanafata haki. Ingekuwa wanafata haki, ichiwa wanachokikataa upande wa pili ndio hicho hicho wanachokikubali upande wao katika yale wanayoyataka wao. Sasa ushtuki kama ni mpango mkakati huu, eti kuna haki hii ndio manhajul haki. Nani kakwambia kuna manhajul haki ya namna hiyo? Ili uwe katika manhajul haki, ukikataa maulidi kwa maana hakufanya mtume, ziache na hizo tauhidi tatu, kwa sababu mtume hakuzifanya. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Unakataa maulidi hakufanya mtume kwa kigezo hicho, alafu unakubali mataksimu tauhidi ambayo pia hakuyafanya mtume, alafu wepo katika manhaji ya haki. Ni haki gani? Takudanganya watu hapa bana. Sasa lazima tuwe makini. Ukimwona Wahabi Sheikh anakunukulia aya, anakunukulia hadithi au maneno ya wana wa vioni, zile mbwembwe na kelele kelele hata zisikutishe. Wewe fuatilie tu yale maneno vizuri kabisa, zifuatilie zile aya au hadithi vizuri kabisa, utaona porojo za wazi kabisa. Zinawekwa aya mahala pasipohusika, zinawekwa hadithi mahala pasipohusika, zinatolewa hukumu katika jambo lisilohusika, zinapandikizwa katika mambo yasiyohusika. Ndio walivyo 90% kama sio 100 wako hivyo. Ndio maana kuna shekh wangu mmoja, yeye alikuwa katika hawa mawahabi akatoka. Yeye anasema miongoni mwa mbinu ambazo wanazotumia mawahabi at-taharrub min al-madda, ni kukimbia mada. We mada yetu sisi tunataka aya, tunataka hadithi. Haiji aya, haiji hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sarahatan, wazi kabisa, bali utaona amesema ibnu fulani, amesema ibnu fulani. Lengo unanielewa wewe? Lengo mimi nataka aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu iliyogawa, na nataka hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad iliyogawa katika hali za namna hiyo. Wewe unaniletea maneno amesema ibnu fulani, amesema ibnu. Sasa wewe ibnu fulani ndio nani? Mimi nimetaka maneno ya ibnu fulani mimi? Ndio wana tabia ya kukimbia kimbia maudhui. Maudhui inazungumzia tunataka hadithi na aya, wewe unaleta maneno ya mwanachuoni. Wapi na wapi haya mambo? Ingekuwa kama nakwambia nataka maneno ya mwanachuoni, ungeleta hayo. Lakini nataka maneno ya Mtume, kwa sababu hayo maneno ya hao wanavyuoni inatakiwa yatoke katika maneno ya Mtume sarahatan, na hasa katika jambo la kiakida linataka mambo yawe yamenyooka. Haitaki kuisisi hapa, inawezekana hapa hii rububia hii, hii uluhia hii. Mambo ya akida yako hivyo mzee. Ya akida yanahitaji ije dalili qat'iyu dilala, wazi hivi imenyooka. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wasije watu wakawadanganyeni na yale matauhidi rububia, sio matauhidul ilahia, matauhidul asma. Ni Ukristo wa kawaida sasa. Na mkitaka kujua kama ni Ukristo twende hapa. Hebu msome Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa mujalladi wa 5 ukurasa namba 405. Ukurasa namba 405. Ibn Taymiyyah yuaidu aqidata an-nasara. Yeye alikuwa anaipa nguvu aqida ya kinasara fi uluhiyati almasihi, katika uungu wa Isa au Yesu Kristo. Kwa nini? Yakula, anasema hivi Ibn Taymiyyah. Sikiliza maneno Ibn Taymiyyah hapa, alikuwa anazungumzia masuala ya uluullah, kwa maana Mungu yuko juu. Sawa, si ndio akida zao kwamba Mungu yuko wapi? Anakaa mbinguni. Sasa tena hawaeleweki, mara atakwambia yuko kwenye arshi, mara atakwambia yuko mbinguni. Aamintum man fi samaa. Sasa unamuuliza swali, Mungu anakaa mbinguni, anakaa kwenye arshi, anabadilika hapo mbinguni. Sasa na kwenye arshi kule inakuwaje? Anahamahama, leo anakaa kwenye arshi, kesho anahamia mbinguni, au inakuwaje? Inakuwa vituko. Wallahi ni hatari sana. Sasa yeye wakati anathibitisha hiyo akida kwamba Mungu anakaa wapi? Mbinguni, ndio akanukuu maneno sasa ya kumtilia nguvu kutoka kwa Yesu kwenye Biblia, ishara ya kwamba yeye pamoja na watu wa Biblia akida yao ni hii. Asikiliza sasa maneno sasa. Mzee Hussein hii huna. Sikiliza maneno. Yaqul, anasema Ibn Taymiyyah, wa fil injili, na katika Injili we mzee, ndani ya nini? Aya, anasema hivi, anna almasiha alayhi salam, Ya kwamba Nabii Isa au Yesu Kristo qala, amesema hivi, la tuhlifu bisamai fa innaha kursiyullah, msiapie mbingu kwa sababu ndio kiti cha Mungu. Msiapie mbingu kwa sababu mbingu ndio kiti cha nani? Qur'ani inasema wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi. Tunakwenda sawa katika hali za namna hiyo. Sasa hilo dogo, sikiliza balaa. Waqala lilhawariyin, anaendelea kunukuu maneno kutoka wapi? Kwenye Injili. Anasema na akasema Nabii Isa, kwa maana Yesu Kristo, lilhawariyin, kuwaambia wale mahawariyin, maswahaba wake. Akawaambiaje? In antum ghafartum linnasi, ikiwa nyinyi masahaba zangu nyinyi mtawasamehe watu, sawa. Fa inna abakum alladhi fi sama, hakika ya baba yenu aliye wapi? Hakika ya baba yenu aliye wapi? Jamani, mtu ambaye anasema kuna Mungu Baba ni nani? Si Mkristo huyo? Sasa yeye amenukuu maneno haya yampe nguvu, kwa maana akida yake na akida ya Wakristo ni fa inna abakum alladhi fi samai, hakika baba yenu aliye wapi? Yani kwanza anaambia baba yenu, maana sisi ni wana wa nani? Naona balaa hilo. Na si ndio hao hao Wakristo wana maneno kwa nasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa kuwa baba yetu na yuko wapi? Na sisi, yani yeye ndio baba na sisi ndio wana. Kwa hali hii, kwa kuwa sisi ni wanadamu, Mungu naye ni nani? Ndio maana anasema ana macho, ana masikio, ana nani, ana mikono, ana miguu, na akichoka analala chali, anapiga nne. Si mtu kabisa huyo. Katika mazingira kama haya, alafu unasema hii ndio akida sawa sawa, si ukafiri huu? Jamani, mmenielewa sasa eh? Tunaposema ili genge ni hatari, yani ni washirikina tipikale. Kwisha kazi kabisa. Yani wanapokuambia nyinyi washirikina, yani wao ndio washirikina wakubwa zaidi. Ndio maana hata Waswahili wakasema ukimnyoshea mtu kidole hivi, jua kuna vinne vinarudi kwako. Manake wewe ndio balaa zaidi, mbaya zaidi, ndio manake. Sasa ananukua ya maneno yamtilie nguvu katika akida yake. Fa inna abakum, hakika baba yenu, alladhi fi samai, aliye wapi? Yaghfir lakum kullukum, atakusameheni nyote. Mungu Baba huyo. Ndio maana sisi tunaposema kwamba akida ya Kiwahabi na akida ya Kikristo, baba mmoja, uluhia, rububia, asma wa sifati. Mkristo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Alafu mnadanganya hii ndio manhaji sawa sawa, manhaji sawa sawa, manhaji sawa sawa, mnatolewa katika dini hivi bila kutafakari. Mnaingizwa kwenye ushirikina bila kujua. Mambo ya hovyo kabisa. Sikiza balaa, hakuishia hapo. Akasema undhuru ila tairi samai, tazameni ndege wakiwa huko mbinguni. Kumbe na ndege na wao wanakuwa mbinguni kule kule anakokaa Mungu. Aya, fa innahunna la yazra'na, ndege hawalimi, hawana shamba, ndo maana yake. Wala yahsudna, wala hawavuni. Wala yajma'na fil hawa, wala hawana mikutano huko hewani. Labda wanakutana sasa, wanapanga tunapataje chakula. Ndege hawana hiyo. Sikiza sasa, wa abukumul ladhi fi samai, anarudia tena, na baba yenu ambaye yupo wapi? Huwa alladhi yarzuquhum, basi ndiyo yule ambaye anawaruzuku hao ndege. Afalastum afdala minhun, hivi nyinyi sio bora kuliko ndege? Baba yenu aliye wapi? Anawaruzuku hao ndege. Hivi nyinyi sio bora kuliko ndege? Maana yake nyinyi mliokuwa ardhini kwa kuwa ni bora kuliko ndege, ndio atawapeni riziki zaidi Mungu Baba. Unanielewa? Kwa hiyo yale matauhidi ya matatu ni Ukristo tipikale. Sawa? Wewe ukisikia tu hii ni tauhidur rububia, jua kabisa Kristo liko kazini, kwa lugha nyingine. Alafu linakuja jitu linasema, si unaona hiyo maulid ilianzishwa na Mashia, ndio nini sasa? Sasa hata kama mathalan tuchukue hivyo katika uelewa wake, uelewa wa mtu ambaye ndio akafanya hiyo ndio hoja. Haya, tuseme ni kweli mathalan imeanzishwa na Mashia, ndio nini sasa? Ndio itakuwa mbaya kwa sababu ameanzisha Mashia? Tena mtu anasema shika hapa, ameanzisha Malakul Muzaffar huyu, lakini kwa sababu yake ameanzisha, kwa sababu, shika vizuri, kwa malengo yake.
Sasa ndo nini? Kuna mtu anaweza kuanzisha kitu bila malengo? Hata huyo alianzisha hayo matauhidi matatu ya Ukristo kaanzisha kwa malengo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Siku ya Ashura, Mayahudi ambao Qur'an inatuambia tusijifananishe nao, na Mtume katukataza sana kujifananisha na Mayahudi. Ndo hao hao Mtume kawakuta wanafunga siku ya Ashura. Mtume akaanza kuwahukumu. Cha kwanza aliwauliza, hii siku mnafunga kwa sababu gani? Wakasema, ni kwa sababu siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabiiullahi Musa. Kila zingine nasema ndio siku aliozaliwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Basi Mtume akasema, basi kama ni hivyo mimi nina haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Mtume akawaamrisha waumini wake ile siku wafanyeje? Lakini waliokuwa wanaifunga ni kina nani?
Mayahudi.
Sasa kwa nini Mtume akusema kwa kuwa wanafunga Mayahudi haramu kuifunga? Eti kwa kuwa ameanzisha Mashia ni haramu kufanya? Si tunachoangalia, tunaangalia kaifia. Yale yaliyomo ndani yana faida gani? Sawa, kama yana faida si tunachukua. Ilmu ni kipotewa cha nani? Cha muumini. Popote anapoikuta ana haki ya kuichukua. Popote anapoikuta chukua hiyo ilmu. Wallahi ni hatari sana ndugu zanguni. Sasa anakuja mtu eti ndio hoja, alianzisha kwa malengo gani? Ndio nini sasa? Hata kama kaanzisha kwa malengo gani, ndio nini sasa? Yaani ndio maana yake ndio imeharamishwa. Kwa kuharamisha kwa wewe, kwa kuharamisha kwa mdomo wako wewe. Wewe ni nani sasa unaweka sheria? Wewe ni nani unatengua sheria? Wallahi ni hatari. Namaliza kwa maneno yale yale niloanzia. Isna'i jamilan wa kun fi nnasi dha adabin. Fanya matendo mazuri na ujitahidi katika jamii ya watu uwe mwenye adabu na heshima. Siparamie paramie watu kwa kutaka uo Uyahudi wako ndio wafundishe watu. Watu wapo kwenye Uislamu bana. Sawa, fanya matendo mazuri na uwe na adabu na watu. Mkubwa muheshimu kwa ukubwa wake, mwenye ilmu muheshimu kwa ilmu yake, mjuzi muheshimu kwa ujuzi wake, hata mjinga pia muheshimu kwa ujinga wake, kwa sababu hakuna mwenye ambaye asiokuwa na faida. Ipo siku yo mjinga anaweza akakufaa katika ujinga wake. Siku moja niliwahi kusikia shekhe wangu mmoja alikuwa anahadithia mkasa mmoja. Anasema mnapokwenda katika kikao mahala fulani, chukueni mjinga mmoja mwende naye, msiende wote werevu, kwa sababu mnaweza mkaenda mkafika mahala pakahitajika ujinga, naye wa kufanya ujinga. Tunaelewana vizuri? Panaweza kafika mahala panahitajika ujinga. Sasa kama mjinga hamna, si mmefeli? Lakini mkiwa naye mjinga pale, mjinga anafanya mauzauza pale. Akifanya mauzauza mmetoboa. Tunaelewana? Wala tufakhir bima utita min nasab, wala usijifakhiri hata siku moja kwa sababu ya nasaba yako. Baba yangu alikuwa mtu wa sunna, ndo nini sasa? Suna yenyewe hiyo suna ya nani? Ya rububia. Afadhali tawe. Umeona? Uongo mtupu katika hali za namna hiyo. Sawa? Aya, baadhi zuhuri ila al-ashwaki yansibuha, baadhi ya maua yanatoka katika miti yenye miba. Maana yake hata mtu mzuri anaweza kutoka katika timu ya wabaya, ndo maana yake. Pale pale anaweza kutokea mzuri katika hali za namna hiyo. Lakini wa akhbathul khamri mansubun ila al-inab, lakini na pombe chafu ndio huwa imenasibishwa katika zabibu. Zabibu ambayo hata Qur'ani imeieleza kwa ufasaha, kwa uzuri. Lakini ndio humo humo katika uzuri wake watu inatoka vitu vya mauzauza. Kwa hiyo kuwa na nasaba kwamba mimi ni mtoto wa shekhe haina maana ndio utakuwa shekhe. Inawezekana ukatoka katika nasaba ya shekhe ukawa mwanaharamu tu, na yakadhihirika uwanaharamu wako kwa matendo yako unayoyafanya, kwa sababu hupewi jina, ila matendo ndio yanakupa jina. Matendo yako ndio yanakupa jina katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Usifikirie kwa maana wewe utakuwa mtoto wa rais basi na wewe utakuja kuwa rais. Au ukatembelea upepo huo. Ataingia mungia atakupuliza kama kawaida. Aya.
Zakaja kuwa mwanaiza.
Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo jambo la msingi tuwe makini sana na hizi kelele kelele na porojo porojo ambazo zinazoendeshwa huko mamitandaoni. Tuwe makini sana. Yale makelele kelele, porojo porojo sio ndio ujuzi sana au ndio kuwa na maarifa sana. Kuthratul inkari tadullu ala qillati ilmi. Ukiona mtu anapinga pinga sana ni ishara ilmu ndogo.
Ndio maana mtu anapinga pinga kila kitu. Uliza watu wakwambie, kwani watu wenye majambo yao si wapo? Kila kitu wewe unapinga tu, kila kitu wewe unapinga. Elimu yako ndogo mzee. Mbona mnamseta huyu? Kwani anapinga pinga sana huyu eh?
Shida yule ni mjuaji.
Eh? Yule ni mjuaji. Alafu huyu anapinga pinga sana. Dalilu ala qillati ilmi, ni dalili ilmu ndogo. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi eh? Usipinge pinge we mzee. Kikija kitu kwanza kibawabu, kaa kitafakari, kitazame katika mapana yake, utapata kitu kilichokuwa kizuri. Sio unapinga tu kila kitu, unapinga tu, unapinga tu, inakuwaje we mzee? Acha ya mambo bana. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.